WCB ni jambo la mziki mziki, sio jambo labda la vitu vingine. Kwa hiyo tunachokiona kijana, kama tunachokuambia bwana, njoo tu tujumuike, tufanyeni kazi, mwisho wa siku wewe utapata hela na wewe kazi yako itaenda. Hatuna maana kuweka ukuta eti mtu mwingine asifaidike au mtu mwingine akae chini. Kuna maka kuna watu wengine ukifanya kazi na Diamond ya kudidimiza. Hakuna kudidimiza. Twendeni mbele.
Tumeona Sallam MSK alisema kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameomba kuterminate mkataba wake na lebo ya WCB Wasafi. Wewe Mkubwa Fella, kitendo cha Harmonize kuomba kuterminate mkataba wake na Wasafi umekichukuliaje? Na kutokana na zile posti za nyuma ulikuwa unaweka wazi kwamba wasanii wawe makini sana na watu ambao wako nao, asione kwamba yani aheshimu ambako alikotoka. Ile posti watu waweze kuitafsiri vibaya kwamba Mkubwa Fella kama anakunja. Leo hii pia tumeona Harmonize ametoka WCB, una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza kwanza ndio wajue kabisa watu hakuna roho ya kukunja. Yaani kuna roho ya kuelekezana. Alafu mtu ulomlea lazima mwambie kwenye saidi nzuri. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema mtu kusema kwamba mimi nataka nitoke mahala hapa niende mahala pengine, maana yake ni ukuaji na uzuri mpaka mtu ameomba. Sio kwamba ile mijitu tu inatokaga ikifika mara kwenye media mara inatukana watu wengine kwa sababu wanapendaga shari, wale wanaungaga mkono kwenye mambo ya shari shari tu. Kwa hiyo la msingi alichokifanya Harmonize, mimi naweza nikasema kwamba ni somo tosha kwa wasanii wengine kwamba ukikaa na watu basi bwana mmefanya vizuri na wewe unaona ukuaji na umeona step fulani umepiga, bwana mimi naomba nifanye moja mbili tatu. Hivyo ndio inavyotakiwa kwa Watanzania sisi. Lakini wewe chukulia before, yani kabla, yani tukimtoa Harmonize kuna msanii gani alifanya vitu kama hivi? Zidi zidi wala kutoka uchochoroni na kuwatafuta nyinyi watu wa magazeti au watu wa redio au watu wa blog kuja kuzungumza yasiyo ya ukweli. Na ndio maana wanakwamaga, sababu mtu unakwama kwenda kutangaza kitu kisichokuwa cha kweli. Nimezulumiwa, nimefanya nini, nimefanya nini? Haya, leo umeachwa peke yako, anayekudhulumu nani? Roho yako.
Okay, tumeona juzi amefunga harusi, hakualika media yoyote. Watu wana kiu sana kujua, hakualika media yoyote. Tale itafika zamu yake naye pia ataulizwa. Tunamsubiria sana kwa hamu. Na ingekuwa vizuri aje pia tujibu hapa.
Unanisagizia? Naona kikubwa siwezi kulaumu mwisho siku. Mimi niliona tu, nimeona kama nilivyoongea na vyombo vingine. Mimi nimeona kwenye mitandao. Kwa hiyo nimeona hata mimi mwenyewe napigwa tukio kwamba hii surprise. Kwa hiyo na mimi ningechukua kama surprise, niache kama surprise, lakini ile tukio na wakati inafanyika huku mimi niko Iringa kwa sababu tunafanya maandalizi ya Wasafifestival wiki ijayo, sisi tuko pale. Kwa hiyo mimi nikaona jamani surprise, hata mimi bosi wao. Basi ndio hivyo ikatokea kama surprise.
Okay. Siku ya jana kuna rumors kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha amejifungua, labda kama management kutoka.
Hilo mimi silijui na wenzangu wanaondoka. Hilo mimi silijui lakini.
Okay, shukrani sana kwa time yako. Kesho unasikia kuna event Kilungule, leo tutakwambia mashabiki wako.
Jumapili njooni, kuna jambo kubwa tunafanya na wasanii watakuwepo, lakini vile tunasema Kilungule ya kijani.
Location watu wasikiaga Kilungule kila tujui Mbagala sehemu gani, nasikiaga Mbagala tu Kilungule.
Fika Mbagala sehemu moja Charambe, Charambe unaenda Kilungule. Ukisema Kilungule kwa Fella kila mtu anapajua.
Mambo mengi muda mchache, kuna maswali mengi sana mashabiki ambao wanajiuliza mitandao na wangependa kuyasikia kutoka kwa Mkubwa Fella. Tumeona kazi mpya ya Mheshimiwa Temba pamoja na Kisamaki imetoka, lakini kwa nini yule Kisamaki amepewa jina la Kisamaki? Watu wanahoji sana, hata wakati wa Wasafifestival kwenye tour watu wanamuuliza Kisamaki, kwa nini watu wanakuita Kisamaki, akisema kwamba ni jina ambalo amenipa Mkubwa Fella.
Maana Kisamaki tumezungumza Kisamaki, lakini tungeandika lisamaki ingeonekana sio Kiswahili fasaha. Lakini maana Kisamaki tumeweka kwamba watu wa kanda za ziwa wanakuambia kila samaki mdogo afu ukimla mpaka kichwani basi maisha yako yote utakuwa unaongeza akili tu. Akili zinakuja, lakini zile zenye chanya sio zenye asi. Kwa hiyo msingi ndio tukaona bora tumpe huyu, na tukiangalia talent yake ni kubwa. Unajua yule watu watakuja kumuona yule. Wakija kumuona afu watasema hey, ndo huyu. Ana vitu vingi vipo katika mgodi wake, kwenye kichwa chake. Lakini Mungu anapangaga time ya kutoka. Na inshallah atatoka. Ndio maana hata TMK hawakusita kufanya na dogo swali kubwa, wangekubali wangefanya tena msanii yote mkubwa, lakini wakaona huyu tuna afu yuko kwenye koo yetu, wacha tumpeleke mjini.